Mwongeaji wa hiyo neno lengo lake ilikuwa ni kuitukana Qur'ani.
Nani kaongea hapa hivi? Si Waislamu wanaamini Qur'ani au hawaamini Qur'ani?
Wanaamini 100%.
Sasa hii ni kitabu cha Qur'ani, si kitabu cha Qur'ani?
Ni kitabu cha Qur'ani.
Na Qur'ani inasema hayakukuwa haya aliyokuja nayo Muhammad ila ni uchawi. Ni mimi nasema ama ni Qur'ani?
Ni Qur'ani inasema.
Sasa wanaosikia hawataki kutoka katika imani ya uongo, ndio wanasema tunasoma kwa chuki, maana maandiko inasema katika kitabu cha Isaya 58, piga kelele usiache, panza sauti yako kama trombeta, uwaambie watu wangu kosa lao.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tunakaa hapa na Mordekai Bahati kwa sababu ya kufanya kujibu baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yameibuliwa na Ustadhi Shafi. Yeye alikuwa anajibu habari ya kuhusiana na Qur'ani kufundisha uchawi, ara kushusha uchawi. Ustadhi Shafi kaenda akatufanyia ufafanuzi mzuri sana, lakini Bahati Mordekai akasema hapana, kuna vitu bado vimepotoshwa. Kwa hiyo karibu sana, tuendelee na kipindi chetu.
Asante. Kwanza nachukua fursa hii kuweza kusalimu ndugu zangu katika imani wa Kristo. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi na ndugu zetu kibinadamu ambao hawajapata bahati ya kuwa Wakristo, pia na wasalimu wa mujambo. Ilikuwa leo asubuhi nilikuwa nikifuatilia kwa YouTube kwa channel yako Simulizi, nikaona video ya Shafi akijibu hiyo video ambayo tuliofundisha, na wakati nilipomsikiliza mzuri nikaona kama vile kuna mambo ambayo haikai sawa.
Sawa sawa.
Kwa sababu gani? Ndapitia tu hoja zake, kwa sababu hiyo video ambayo niliyotoa hiyo siku ilikuwa kama vile tu ni introduction ya hiyo mada, ila kuna mambo ambayo sikuingia kwa sisi tunasema Faransa development, yani kuhusu introduction, kisha kuna mambo ya kuingia kiundani ili kwa nini tulisema hivyo.
Sawa sawa. Sawa.
Na kitu ambacho tunachokisema ndugu zetu wavundue ya kuwa hatusemi kwa chuki.
Okay.
Na kitu ambacho kwanza mimi nimesema Waislamu, mimi sifanye kitu kwa kushindana nao, na kitu ambao wanaweza tambua hatuwezi kashindania Mungu.
Okay.
Kwa sababu Mungu mwenyewe anajipiganiaka, lakini sisi Mungu anatumikisha kama vile vyombo tu. So wakati nilipofuatilia Mwalimu Shafi akasoma kitabu cha Qur'ani, naweza uiombe tupite tu hayo maandiko aliyoyapita, afu turudie tu katika hiyo kitabu cha Qur'ani 2:102, afu nipite kwa hiyo hoja ambazo alizozituma.
Qur'ani 2:102.
Katika hiyo Qur'ani 2:102 akasoma ufafanuzi, naomba uipitie tu.
Sawa sawa.
2:102 Qur'ani, naomba uipitie.
Anasema wakafuata yale waliofuata mashetani.
Naomba usome tu hiyo mchuzi yake, maana hapo ndipo aliposoma, hakusoma huko.
Okay, ufafanuzi wake.
Ufafanuzi wake huko mahali hapa hivi.
102 anasema Suleiman aliyetajwa hapa ni Nabii Suleimani.
Kabisa.
Mayahudi wanamwitakidi Nabii Suleimani kuwa ni mfalme aliyepata ufalme kwa uchawi, si mtume.
Kabisa. Sasa aliposoma hiyo andiko akasema ati ya kwamba sisi tunasema yale ambayo haiko katika maandiko na tunaisoma kwa ajili ya kupotosha watu, ijapokuwa tunasoma kitabu cha Qur'ani vile ilivyoandikwa. Maana Qur'ani inasema uchawi uliteremusha kupitia malaika wawili, Haruta na Maruta, sivyo andiko imesema? So wakati tulipoenda kwa mchuzi akasema basi na hawa wachawi wa Kiislamu. Afu akasema Mwenyezi Mungu hutumia mambo mawili kama ulimsikiliza vizuri, mema na maovu. Akasoma katika kitabu moja, naomba nisomee kitabu ya Maombolezo 3:37.
Maombolezo 3.
Maombolezo 3:37 ili tuangalie kiukweli. Sasa aliposoma hiyo maandiko ya kitabu cha Maombolezo, naomba uitwae tu mara moja hapa isichukue nafasi nyingi. Maombolezo 3:37 yake. Na kama umeona ni tulikutanana tena leo Simulizi ili tujibu mavideo, ni kwa sababu watu waliniona inbox wakasema kama kungelikuwa namna ungeona Simulizi ili tena mkapiga angalau kipindi kimoja kwa yale ambayo Mwalimu Shafi alikuwa akiyasema. Sasa tuko naangalia hapa kitabu cha Maombolezo, kitabu cha Maombolezo, nafika kidogo tu, kwa sababu ndugu yangu Simulizi, inabidi tusome andiko na ili tupate kuelewa, tusisome andiko kwa mabishano. Unasikia vile tunaweza soma andiko Vile tuko nasema andiko tu, tusome tu kwa Biblia, tusiende mambo mengi.
Sawa.
Kitabu cha Maombolezo 3:37 yake tusome. Samani, niko naangalia hapa hivi Biblia, kitabu cha Maombolezo 3:37 yake, 3:37. Naomba usome hiyo andiko simulizi.
Sawa. Okay.
Oh. Aya, 3:37.
Sawa. Maombolezo 3:37 inasema hivi: ni nani asemaye neno nalo likafanyika ikiwa Bwana hakuliagiza?
Ni nani awezaye kufanya mambo?
Ni nani asemaye neno nalo likafanyika ikiwa Bwana hakuliagiza?
Shuka chini. Shuka chini.
Je, katika kinywa chake aliye juu hayatoki maovu na mema?
Sasa wakati aliposoma hii andiko, katika kinywa cha Mungu kunatoka mabaya na mema. Sasa akasema ya kuwa katika hiki kitabu ambacho Mungu alichokishusha amesema ya kuwa mumetoka mema na maovu. Akisema ya kuwa kama ni maovu, hii maana Mungu ndiye aliyeteremsha nini?
Uchawi.
Si ndivyo alivyosema? Sasa kwa mfano vile alivyosema hii maandiko ni kukosa kuangalia nini maana ya maandiko na nukta za waandiko. Kama vile sisi tumesoma Biblia na Mungu ametufunulia yale ambayo tunaweza kujibia. Jibu liko jepeshi sana. Inabidi kuangalia hayo mema ni nini na hayo mabaya ni nini. Hata aliposoma katika Kumbukumbu la Torati 30:15 ambapo akasema naweka mbele yako uzima na mauti. Yaani Mungu aliwekea wana wa Israeli mambo mawili makubwa, uzima na mauti. Sasa inabidi kuangalia hayo maovu ni nini na hayo mema ni nini. Naomba nikamatie kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:1 yake.
Okay.
Kumbukumbu la Torati. Oh, kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati, naomba tu basi nisome mimi mwenyewe kwa haraka haraka. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30 28:1 yake, Biblia inasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata. Mungu anapatia mwanadamu nini kwa mujibu wa andiko?
Baraka.
Mungu anapatia mwanadamu nini?
Baraka.
Yaani hiyo mema ni nini?
Maana ni baraka.
Hiyo mema ni nini?
Ni baraka.
Sasa ukisoma sasa kwenye 15 maandiko inasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiyafanye kuyafanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizavyo hivi leo, ndipo zitakujia laana hizi zote. Zitakujia laana usipofanya nini?
Usipotaka kufanya maagizo ya Mwenyezi
Yaani mtu akifanya maagizo ya Mwenyezi Mungu nini itamupata?
Baraka.
Sasa tuangalie sasa mwanzo. Je, mwanzo ya Biblia wakati Mungu alikuwa naumba, je, gisi Shafi aliposema ya kuwa Mungu alipoumba aliumba mabaya na mema, akisema ya kuwa hiyo maovu sijue ni uchawi ambao Mungu alisema. Tuulize sasa Biblia, Mungu mwenyewe alipoumba aliumba namna gani na akasema kitu alichokiumba, je, aliumba nini? Kwenye kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 1:30 yake tusome maandiko inasema, Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Mungu akaona kila kitu alichokifanya ni nini?
Ni chema.
Mungu akaona kila kitu alichokifanya ni nini?
Ni chema.
Sasa kama Mungu alipoumba kila kitu ni chema, hapo kulikuwa uchawi?
Hakukuwa na uchawi.
Hapo kukuwa nini?
Na uchawi.
Yaani mema ni baraka ambazo Mungu anafanya nini? Anatupatia. Afu ukivunja sheria ya Mungu kuna laana ambazo utazipata. Ndio kwa sababu tuliposoma maandiko kwenye kitabu cha Walawi katika hiyo 30:15 maandiko inasema tusiwaendee wachawi. Tukaona ya kuwa Mungu kwanza wa Biblia amekataa nini? Uchawi. Ndio hivyo tulivyosoma. Sasa tulipoendelea kuangalia zaidi sana, eske Biblia kabisa inaruhusu uchawi? Tukaona ya kuwa Biblia iruhusu nini? Uchawi. Sasa mwalimu Shafi akatoa hoja akasema ya kuwa kati ya Biblia na Qurani ni kitabu kipi kilichotangulia?
Ndio.
Ukasema ni Biblia ndio iliyotangulia.
Kisha akasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 13:6 ambapo hapo tunaona mtu mmoja aliyekuwa mchawi. Simulizi Anaita Bari Yesu.
anaitwa Bari Yesu.
Simulizi, kama ulinisikia vizuri, mimi nilisema hatuna shida na mtu aliye mchawi kwa Biblia. Ikiwa mtu anapatikana ako mchawi kwa Biblia, tuliposoma maandiko katika kitabu cha Ufunuo 21:8 maandiko nasema na wachawi sehemu yake ni katika ziwa la nini?
La moto.
Yaani Mungu hajaunga wachawi nini? Hawajaunga mkono. Sasa tukiangalia kitabu cha Qur'ani vizuri, ni Qur'ani ndio inaounga uchawi. Sasa nilitaka kujibu.
Ngoja hapo hapo. Qur'ani inaonya juu ya uchawi au inaunga mkono uchawi? Na turudi kwenye yale ya kuhusiana na mabaya au kuhusiana na uchawi. Kwa sababu si vitu vyote duniani tunasema vimeumbwa na Mungu. Inakuwaje wewe ukatae kwamba uchawi haujaumbwa na Mungu? Na kama vile vile ambavyo uliumbwa uzima, si hata mauti kayaumba huyo huyo Mwenyezi Mungu. Kama vile alivyoumba malaika, si hata mashetani yameumbwa na huyo huyo Mungu. Au kuna kitu ambacho hakijaumbwa na Mungu na tupo nacho?
Aya, unajua ya kuwa tukisoma maandiko vizuri simulizi kwenye kitabu cha Ufunuo.
Ndio.
Unajua sisi Wakristo tunajua ya kuwa kuna malaika walioasi, si ndio? Kuna malaika walioasi kwenye Biblia. Hao malaika walioasi ilikuwa Ibilisi na malaika zake.
Ndio.
Yaani sisi Wakristo kuna malaika ambao tunapigana nao katika ulimwengu wa giza. Hao malaika ambao walioasi ndio tunapigana nao katika Biblia. Maana ukisoma katika kitabu cha Waefeso mule muine maandiko nasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya kila falme na pepo za giza. Yaani sisi Wakristo kama unaona kila siku tunafukuza mapepo kwa sababu tunajua kuna mapepo ambayo kuna malaika ambao walikuwa mbinguni. Wakati hao malaika walikuwa mbinguni waliasi, na walipoasi wakienda anzisha mambo yao ambayo iko hadi leo. Yaani Biblia haijaunga mtu mkono. Sasa tukisoma kwenye kitabu cha
Ndio tunarudi sasa kwenye Qurani. Biblia haijaunga mkono uchawi, inakataa. Na hata Mkristo yote kwa vitu vile najua anakataa uchawi. Unajua Mwalimu Shafi anavyosema nyinyi, akasema wewe na Mwalimu Ndacha mnakuja mnasoma hivi hivi vitabu kama Qur'ani kwa chuki, sio kama muelewi, mnaelewa. Kwa sababu kwa mfano umeweza kufafanua kwamba kwenye Biblia kuna uchawi. Kwa maana hiyo naamini kabisa kwamba kuna Wakristo ambao wanaacha kushika Ukristo nao wanakuwa wachawi. Huna shida nao kwa sababu hao mwisho wao ni ziwa la moto. Je, kwani hao hiyo Qur'ani au kwa sababu Waislamu wenyewe kwanza wanaupinga uchawi. Kwani Qur'ani haipingi uchawi kwamba inasema uchawi ni kitu chema? Je, haiamrishi, inaamrisha watu wafanye uchawi au wafanye mema?
Nikuulize kitu.
Ndio.
Nisaidie na kitabu cha Qur'ani, maana ndajibu katika kitabu cha Qur'ani, sijibu maneno yangu. Tusome katika kitabu cha Qur'ani. Hapa mimi sitajibu maneno yangu na tusome
Tuone Qur'ani inaungia mkono wachawi au inaonya juu ya uchawi.
Ndio vile tuko naangalia sasa. Kwanza naambia Mwalimu Shafi sisome Qur'ani ama Mwalimu Ndacha asome Qur'ani kwa chuki.
Ndio.
Tunaposoma Qur'ani tunaangalia hao ndugu zetu ambao waliopotelea katika imani ya uongo ya Kiislamu, inabidi tuwatoshe wamugeukie Yesu Kristo. Sasa naomba kujibu
habari ya sawa, habari ya chuki inakuja pale ambapo nakuta kabisa imeandikwa uchawi kwenye Biblia, unasema ni kweli kuna watu ni wachawi na wao mwisho wao ni ziwa la moto. Ukikuta uchawi uliandikwa kwenye Qur'an unasema huu wameagizwa Waislamu. Sasa kwa mimi ambaye ni maamuma sijasoma Qur'an nasema kumbe Waislamu wameagizwa uchawi, ndio hapo anasema chuki. Lakini kwa hiyo ukinitolea andiko ambalo Waislamu wanaagizwa wafanye uchawi, hapo nitasema ni kweli. Karibu.
Haya, na kujibu sasa vizuri.
Ndio.
Tukisoma katika kitabu cha Qur'ani 10:104.
Ndio.
Qur'ani inasema, sema enyi watu wangu, ikiwa ninyi mnayo shaka katika dini yangu. Hapa ni nani anaongea? Na kuuliza simulizi.
Ni Allah anaongea.
Allah anaongea kupitia Mtume Mtume Muhammad akisema ikiwa ninyi mnao shaka katika dini Yani dini ya Kiislamu ni dini ya nani?
Muhammad. yangu. Twende kwenye uchawi kwanza. Hiyo ni dini ya Mwenyezi Mungu. Ni dini ya Mwenyezi Mungu.
Mtume wao wenyewe. Kama mtume kiukweli alileta uchawi, hii maana Waislamu wote ni wachawi. Tuangalie, je, Mtume Muhammad alileta uchawi kwa Waislamu wala aje? Si ndio swali hiyo?
Ndio.
Qur'ani 74:24.
Sawa.
Kama Muhammad anaanzisha uchawi na Waislamu wanafata Muhammad, hii maana wachawi wote ni wanani? Waislamu.
Sawa.
Subira sasa tuone hapa, maana hapa washehe kuna mambo wanaficha watu.
Yaani unaposema Muhammad analeta uchawi alafu anasema muutumie. Alafu wakiutumia wanapata kwenda peponi.
Naomba nisomee hapo.
Sawa. Inasema.
Soma hapo.
Na akasema hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammad, ila ni uchawi ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani.
Kwa mujibu wa Qur'ani, nani aliyeleta uchawi?
Kwa hapa andiko lilivyoandikwa ni Qur'ani 74:24, na akasema hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammad, ila ni uchawi ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani.
Nipatie mic, nipatie mic, nipatie mic,
Na hapa juu naona nyinyi mmenukuu kwamba mchawi ni Muhammad.
nipatie.
Nataka unifafanulie hapa ili nione kweli hamna chuki nyinyi ambao mnasoma Qur'ani.
Sisi unajua wale ambao wanaosoma andiko wanasoma andiko kwa kuficha watu.
Sawa, sasa fafanua hilo andiko. Ndio.
Hii andiko shehe hawezi kaisomea watu, na atasomea ambayo inamvunja.
Anasomea. Haimvunji, labda wewe ifafanue, ifafanue.
Tusome sasa, tufafanue.
Mimi ifafanue.
Sisi hatusomi kwa chuki, ila tunasoma ili wale waliopotelea katika dini hiyo wageukie nani?
Ndio.
Kristo.
Sawa.
Tusome pamoja.
Ndio.
Na akasema hayakukua haya aliyokuja nayo Muhammad, ila ni uchawi.
Nimeshasoma. Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani kwa mujibu wa Qur'ani, huo uchawi nani kauleta?
Ndio. Kwa haya maandiko hapa aliyoandika wanasema kwamba aliyekuja nayo uchawi ni Mtume Muhammad. Sasa mimi nataka ulifafanue, nataka nikupe maiki ulifafanue hilo andiko ili tuone ni kweli Muhammad amekuja na uchawi au nyinyi mna chuki na Qur'ani.
Sikia sasa, nataka sasa, ni mimi nimesema ama ni Qur'ani?
Ndio nataka ulifafanue andiko. Wewe umelielewaje?
Ni mimi nimesoma hapa ama Qur'ani?
Umelielewaje?
Si inaeleweka?
Kwamba
Na akasema hayakukua haya aliyokuja nayo Muhammad ila ni uchawi.
ndio.
Hii maana Muhammad alikuja na nini?
Ngoja kwanza nikurahisishie. Wewe unavolisoma hili andiko na kuact kama ulielewi. Tunakuja kwenye kitabu cha Biblia ambapo tunaambiwa Yesu hatoi pepo kwa nguvu za Mungu, anatoa kwa kutumia mkuu wa pepo. Na lile andiko naliungia mkono, Yesu alikuwa anatoa uchawi kwa alikuwa anatoa pepo kwa mkuu wa pepo, kwa mkuu wa mapepo, ili kama tuone kweli hilo andiko ulielewi au ni chuki ya Qur'ani.
Mimi ndakujibu tu kimaandiko, siendi mahali yoyote.
Ndio. Si umesema hilo hujalielewa?
Nimeshaelewa, imejisema wewe wenyewe.
Haya, twende kwenye hilo ambalo Yesu alikuwa anatoa pepo kwa nguvu za yule pepo mkuu.
Na ngoja simulizi. Ngoja simulizi.
Ndio.
Maandiko inasema katika kitabu cha Petro wa kwanza kwanza, baada siyaenda kwa jibu, iweni watakatifu kama vile aliyewaita alivyo mtakatifu.
Ndio. Sawa.
Aliyetuita ni nani?
Ni Yesu.
Na Yesu ni nani?
Ni Mungu.
Pamoja na hiyo Yesu ni mtaka.
Ni mtakatifu.
Kama Yesu ni mtakatifu, iwaje atumie uchawi?
Ehe, sasa kwa swali lako hilo hilo, je, haijaandikwa kwenye Biblia kwamba Yesu anatoa pepo kwa nguvu za mkuu wa pepo? Haijaandikwa kwenye Biblia?
Sasa Yesu
Na Waislamu nao wale wanaotakaga kupotosha Ukristo nao wanakuja kutumia. Unamwona hapa Yesu alikuwa anatoa uchawi kwa kutumia mkuu wa pepo. Kwa hiyo pale najua kabisa huyu hapa anachupa. Sasa tuna ngoja. Hili andiko la 24 ambalo linasema, na akasema hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammad, ila ni uchawi ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani. Tukiangalia hili andiko tukianzia huku juu tunaona, je, anayeongea ni nani? Japokuwa nyinyi hapo juu mmeandika kabisa mchawi Muhammad. Hii hapa ustazi kama Shafi au Waislamu ambao wanakuwa wamesoma wanakuja kusema nyinyi mnasoma kwa chuki. Kwa sababu mbona mnasema mnashindwa kufafanua hili andiko wakati kwenye Biblia kule Yesu akiitwa mchawi mnafafanua andiko kwamba hao waliomuita wamwamini. Haya, na hapa nao hao wanaoongea haya maneno ya kwamba hawaamini, kwanza walikuwa hapa, nikisoma mstari wa 18 nasema hakika yeye alifikiri na akapima la kusema kuitukana Qur'ani. Kwa hiyo lengo la kwanza kabisa la muongeaji
nisaidie kitabu, naomba tu nijibu mara moja. Naomba nijibu.
wa hiyo neno, lengo lake ilikuwa ni kuitukana Qur'ani.
Na nani kaongea hapa hivi? Si, Waislamu wanaamini Qur'ani au hawaamini Qur'ani?
Wanaamini 100%.
Sasa hii ni kitabu cha Qur'ani, si kitabu cha Qur'ani.
Ni kitabu cha Qur'ani.
Na Qur'ani inasema hayakukua haya aliyokuja nayo Muhammad ila ni uchawi. Ni mimi nasema ama ni Qur'ani?
Ni Qur'ani inasema.
Sasa wanaosikia hawataki kutoka katika imani ya uongo ndio wanasema tunasoma kwa chuki, maana maandiko inasema katika kitabu cha Isaya 58, piga kelele usiache, panza sauti yako kama trombeta, uambie watu wangu kosa lao. Yani kama nasimama hapa siseme kwa chuki, niko naambia watu ambao waliopotelea katika imani ya Kiislamu wageukie Yesu Kristo. Naomba tu nijibu kidogo tu, nisaidie na kitabu cha Qur'ani 6:7 humu humu tu 6:7 6:7 hapa simulizi.
Qur'ani 6:7. Sawa sawa.
Wale ambao watakaosikia ndio wataona kama vile tunasoma kwa chuki, ila unajua siku moja hawezi mponya mtu ambaye tunasema kivimba, umponye kivimba afu naiko na kuchekia. Hiyo inawezekana?
Hapana.
Unapoponya mtu kivimba inabidi inauma, inauma. Na hivyo tunaposema kama Muhammad ndiye aliyeanzisha uchawi, inabidi mashehe wanisirikie tu, ila mimi sina tatizo, ndasema ukweli kama vile mtu ambaye aliyetumwa na Yesu. Nisaidie na Qur'ani 6:7 yake.
Nasemaje 7?
Nasoma tu hapa.
Ngoja nikusomee mwenyewe. Qurani 6:7 inasema, na lau tungelikuteremshia maandishi katika karatasi kama walivyotaka na wakayagusa maandishi hayo kwa mikono yao, bila shaka wale waliokufuru wangalisema haya si chochote ila ni uchawi dhahiri, kiini macho tu, si maandishi.
Soma. Umesikia hii andiko?
Ndio.
Umesikia hii andiko?
Ndio.
Na lau tungelikuteremshia maandishi katika karatasi. Hii ni Qur'ani biko nasema, kama tungelikuteremshia maandishi haya katika karatasi kama walivyotaka na kuyagusa maandishi haya kwa mikono yao, bila shaka wale waliokufuru wangelisema haya si chochote ila ni uchawi dhahiri.
Ndio. Ni uchawi.
Hii ni makaratasi, si makaratasi, na imeteremusha na igusa siigusi.
Ni makaratasi. Ndio. Unaigusa.
Qur'ani inasema kama iliteremshwa kwa makaratasi ni nini?
Kama imeteremshwa kwa makaratasi na wewe unakufuru, unaita uchawi dhahiri.
Waliokufuru ni wanani? Tuangalie sasa waliokufuru ni nani?
Ni yeyote atakayeita hii Qur'ani ya makaratasi kwamba ni uchawi, huyo aliyekufuru, kwa sababu hapo wanaopewa ruhusa ya kuita hii Qur'ani uchawi ni wale waliokufuru.
Sikia Qur'an, sikia simulizi. Haiko hivyo ndugu yangu.
Sisoma hilo andiko linasemaje?
Tuangalie sasa hao waliokufuru ni wanani?
Sawa sawa.
Sinabidi tuangalie waliokufuru ni wanani.
Ndio. Lakini Qur'ani haikuteremshwa kwa makaratasi.
Sasa wakati
Hii haikuteremshwa ikiwa hivi, hapa imeandikwa.
hii ni nini hapa? Imeandikwa na ni nini hii?
Ni makaratasi baada ya kuandikwa.
Hiki ni kitabu gani?
Haikushuka ikiwa hivi.
Hiki ni kitabu gani?
Hiyo ni Qur'ani.
Hii ni Qur'ani ya karatasi, si karatasi.
Ni karatasi.
Na tunasoma na kama nitaimosha karatasi ni nini?
Karatasi. Hiyo ni Qur'ani.
Kama imeteremshwa kwa mujibu wa andiko hii ni nini? Kama imeteremshwa kwa
Kama ingeteremshwa kwa karatasi na watu waliokufuru wakaigusa, wangesema hii si chochote ila ni uchawi dhahiri.
na sasa hii ni maandishi, si maandishi?
Ni maandishi kabisa.
Ni makaratasi, makaratasi.
Makaratasi.
Yani hii ni nini?
Ni Qur'ani.
Ni uchawi kwa mujibu wa maandiko.
Ndiyo, kwa mujibu wa mtu anayekufuru yeye anaita uchawi. Mimi sikufuru, mimi siiti uchawi.
Sasa nini? Sikia simulizi.
Wewe unayekufuru iite uchawi.
Unajua simulizi, mimi sikufuru, maana niko nasema yaliyoandikwa.
Ndio. Kwa yaliyoandikwa hayo unayoyasoma yanataka mtu anayekufuru, yanataka huyo anayekufuru aite hii Qur'ani uchawi
Tuangalie waliokufuru ni wanani. So unaona hivi sasa simulizi. Wakati Shafi alikuwa anaongea, ulikuwa ukimtega sikio, ako naongea.
kabisa.
Sasa wakati kwa nini mimi napatafuta sema ukweli unaanza kunikata? Unaanza kunikata.
Mimi sikukati, ninachosema sababu, kumbuka Shafi, tulichokuwa tunaongelea ni kwamba nyinyi mnapotosha maandiko kwa makusudi kabisa.
Nipatia samaki nikakufundisha ukweli.
Kwa mfano ukinipa andiko ambalo limenyooka lenyewe tu, hilo nitakubali kwamba kweli hili labda wewe hulielewi na mimi silielewi, Waislamu wenyewe ndio watafsiri, au hata kama wakitafsiri tukiona wanaenda tofauti tutasema wanatudanganya. Lakini kwa ile ambalo lipo dhahiri kama vile anavyosema hii Qur'ani ingeteremshwa kwa makaratasi, wanaokufuru wangeita nini? Uchawi. Sasa wewe unasema tuite nini uchawi? Mimi sitaki kukufuru kwa sababu nikitaka niite uchawi nitakuwa na kufuru.
Haya, nataka sasa tu nikujibu mara moja.
Sawa.
Si ndio ndugu yangu, tuko hapa kwa ajili ya kuelimishana na kutaka kuonesha ukweli.
Kabisa. Kabisa.
Wakati Shafi aliposoma kitabu cha Ezekieli akisema ya kuwa hapo maandiko yanasema nyoa nywele, noa nini, akasema hiyo alinukuu andiko.
Ndio. Si Shafi.
Nimeshafuata video moja akisoma kitabu cha Ezekieli 5. Ni muoro pia nilishaona Shafi akisoma hiyo andiko na nimeshasoma katika midalo ya Shafi akipitia ile andiko.
Inawezekana, lakini sija. Ndio Muoro alisema, Muoro ndio alisema. Okay.
Sasa katika kitabu cha Biblia kati aliposoma kitabu cha Ezekieli 5 ambapo maandiko yanasema nyoa nywele zako, usijue fanya hivi, akasema hiyo ni nini? Ni uchawi.
Ndio.
Wapi maandiko yanasema ya kuwa kunyola nywele hiyo kufanya hivyo ni uchawi? Haone ya kuwa nao kama wanasema vile, yani wanasoma Biblia kwa chuki. Sasa mimi sisome Qur'ani kwa chuki, ila niko njo natafuta hao ndugu zangu waliopotelea huku wapate kumwamini Yesu, kama vile Shafi aliposema ya kuwa Biblia inafundisha uchawi. Kweli Biblia inafundisha uchawi?
Hakusema kwa video ya jana, labda kama hujaangalia ndio maana nimekula.
Alisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 13:6 akauliza kati ya Biblia na Qur'ani kilipo cha tangulia ni nini?
Ndio. Nikasema ni Biblia.
Na akasema Matendo ya Mitume 13 kunaonekana mtu mchawi, si ndivyo alivyosema?
Ndio, akasema sasa kama Qur'ani ndiyo kweli iliyoshusha, iliyoleta uchawi, huyu mchawi aliupata wapi uchawi? Hakusema Biblia inafundisha uchawi.
Si ndio sasa inabidi tuijibu kwa hoja.
Mnukuu vile vile alivyosema. Sawa, jibu.
Sasa nataka tu kumjibu katika kuna kitabu ambacho kiko hapa samani.
Kingine kipo chini hapa.
Unajua hiki kitabu kinaita Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao. Ni kitabu ambacho kinachokubaliwa na soko za Kiislamu.
Kabisa.
Tukisoma katika hiki kitabu hapa hivi katika ukurasa wa 10.
Ndio.
Ndugu msomaji, ni kosa kupinga kwa uchawi, kwani uchawi ni jambo ambalo liko tangu kale kama ilivyoelezwa ndani ya Qur'ani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unasikia vile hii kitabu inasema, ndugu msomaji, ni kosa kupinga kuwako kwa uchawi, kwani uchawi ni jambo ambalo liko tangu kale kama ilivyoelezwa ndani ya nini? Ndani ya Yaani Qur'ani ndio inaeleza nini?
Qur'ani. Imeeleza kwamba uchawi ulikuwepo tangu kale. Japokuwa
Sasa kwa nini siseme Biblia kama Biblia ndio iliyoongeza uchawi?
Ndugu msomaji, ni kosa kupinga kuwepo kwa uchawi, kwani uchawi ni jambo ambalo lipo tangu kale kama ilivyoelezwa ndani ya Qur'ani, na isitoshe hata mtume wetu Muhammad alirogwa.
Ni mimi nimesema ama ni kitabu?
Ni kitabu hiki kinasema kabisa kweli uchawi ulikuwepo tangu kale.
Na kitabu kinachoeleza uchawi ni nini kwa mujibu wa kitabu yao?
Kitabu kinachoeleza uchawi ni nini?
Kwa mujibu wa hiki kitabu.
Sijui.
Si maandiko yanasema, oh, sitaki kuwa upande mmoja.
Si upande. Na kumbuka swali liloniuliza. Umesema kitabu kinachoeleza uchawi ni nini? Sijui ni nini kitabu.
Sasa tubira sasa tupate majibu kwa ajili ya hiki kitabu chao. Ndugu msomaji, ni kosa kupinga kuwako kwa uchawi, kwani uchawi ni jambo ambalo liko tangu kale. Uchawi ni jambo ambalo liko tangu kama ilivyoelezwa ndani ya Yani Qur'ani ndicho kitabu kinachoeleza
kale Qur'ani. Kimeeleza kwamba uchawi upo tangu kale.
Sasa tuangalie sasa hao wachawi ambao Qur'ani inaeleza ni wakina nani? Si ndio swali hilo?
Sawa.
Qur'ani inaeleza uchawi. Inabidi tutafute hao wachawi ni wakina nani? 12:106 Qur'ani. Tutafute sasa hao wachawi ambao wanaoelezwa ndani ya Qur'ani ni wanani?
Sawa sawa. 12
Sisome, mimi niko ndo natunza kidonda, na ninapotunza kidonda inabidi tu watu waseme sijue inauma, ila wakati atakapopona atasema oh, hailume tena. Hapo sasa atakuwa ameshatoka katika hiyo imani.
12
106. Tuko natafuta sasa hiyo uchawi ambao iliyoeleza ndani ya Qur'ani, hao wachawi ni wanani?
Okay. Na wengi katika wao hawamwamini Mwenyezi Mungu isipokuwa na huku wanatia ushirikina.
Inabidi tuangalie wale wanaotia ushirikina. Nipigie mchuzi wake hapo.
Anasema ufafanuzi. Na haya hata petu hapa tunayo, japo tunafuata Uislamu lakini tunatia ushirikina pia.
Nipatie mic ndugu yangu.
Ndio.
Tuko sambamba Kitabu kinasema, ndugu msomaji, ni kosa kupinga kuwako kwa uchawi, kwani uchawi ni jambo ambalo liko tangu kale kama ilivyoelezwa ndani ya Qur'an.
kabisa.
Sasa tunaanza angalia ile Qur'ani iliyoeleza uchawi ni wakina nani, tunaangalia wanaotia ushirikina ni wanani.
Okay.
Nijibu ndugu yangu, sio upande mmoja.
Mimi si upande mmoja.
Nijibu
kwani si lipo wazi kabisa, sio hata kwamba nakujibu mimi.
Ni wanani wanatia
Na wengi katika wao hawamwamini Mwenyezi Mungu. Wengi katika wao akina nani? Waislamu. Ndio hapa tunakuja hapa inasema hivi. Na hata hapa petu tunayo, japokuwa tunafuata Uislamu lakini tunatia ushirikina pia. Ni kweli,
Wanani wanatia ushirikina ndani ya wale wanaofuata Uislamu?
Si hapa imeandikwa kabisa.
Wanani?
Waislamu.
Maana Waislamu, yani Qur'ani inaeleza wanao.
Usitake kubadilisha. Mimi nimekujibu swali liloniuliza. Hapa imeandikwa kwamba kuna Waislamu wengi tu tunaona hapa kwetu, japokuwa wanafuata Uislamu lakini na ushirikina wanatia.
Yani,
na hata mimi ni Mkristo. Nasema tuna Wakristo wengi tu wanafanya ushirikina, ni wachawi. Najua kabisa, na hata kwenye Biblia ipo yule Bali Yesu alifanya uchawi. Kwa hiyo Shafi anapokuja kusema, mimi sipingani habari ya uchawi, hata Shafi hajapinga habari ya uchawi. Tunachozungumzia ni kwamba kuchukua maandiko kuyasema kwa chuki kiasi kwamba yule ambaye mwenye dini yake akienda kufafanua, wewe ambaye labda ulikuwa ni mpagani ulitamani hata ufuate yule aliyekuwa anasema huko kuna uchawi, unajua yule alikuwa anapotosha makusudi, kwa hiyo ana chuki binafsi. Sasa ndio hicho hasa ambacho kimekuwa kikileta shida. Kwa mfano hapa, ili andiko halitakushangaza chochote, kwa sababu hata kwenye Biblia yetu imeandikwa hapo mwishoni watatokea Makristo wa uongo. Kwa hiyo wakitokea Wakristo wa uongo, tunasema Wakristo wote ni waongo kwa sababu wametokea Wakristo, na tunajua kweli wapo mpaka leo hii, wapo wengi kabisa.
Nipatie sasa mic.
Ndio nakopa.
Unajua kwa Biblia wanaeleza si ndio hivyo unavyosema?
uchawi kabisa, Kabisa, hata kwenye Qur'an.
Ila tuliposema katika kitabu cha Walawi 19:30 tunaona wachawi wote wataingia katika ziwa Sasa ipatikane andiko kwa Qur'ani wachawi wote wataenda motoni.
la moto. Okay. Sijui ila
sisi tumeshaona wachawi wote kwa Biblia wataenda wapi?
Motoni.
Kwa Qur'ani sasa wachawi wanafuata Uislamu, wapi wataenda motoni? Wapi Qur'ani inakataza sasa uchawi?
Okay, mimi sijaisoma Qur'ani ila ninaweka kabisa kuna walimu wataonyesha hapa kwamba uchawi hautakiwi ndani ya Uislamu na ukifanya uchawi utaenda motoni. Najua kabisa wapo walimu
Sasa hiyo andiko ndo nasubiri ipane. Sasa unajua pamoja na hiyo mimi naondoka sasa hivi, unajua niko hapa katika nchi ya Tanzania.
Ndio.
Na kiukweli unajua kama tulikuwa natangaza muhadhara na ndugu yangu Saide.
Ndio, Saide.
Unajua kitu ambacho Waislamu watavundua, sisi hatusome nani Qur'ani kwa chuki.
Sawa.
Hiyo kabisa siwezi soma Qur'ani kwa chuki.
Na siwezi hata. Ila sasa unajua kuna mambo ambayo Mungu ametuambia katika maandiko, tena na habari njema ya ufalme itahubiriwa katika mataifa yote. Yaani kuna wale waliopewa habari njema na wale waliopewa habari njema inabidi waipeleke kwenye mataifa.
Njema
Sasa ile habari njema inabidi tuipeleke kwa mataifa.
yote
So, wakati tunapopeleka hiyo habari njema tutakutanana na watu kadhaa.
yote kabisa, ndio
Unajua, wakati tunapokutana na watu kadhaa inabidi tuwaoneshe makosa yao.
sawa sawa.
Maana maandiko yanasema tubuni. Unajua kwanza mtu akishatubu, yani alikuwa mfanya dhambi, akishatubu anageukia katika kweli ya neno la Mungu.
Dhambi, neno la
Sasa hiyo kusema tunasoma kwa Qur'ani kwa chuki, hatusomi Qur'ani kwa chuki. Maana tumesema ndio kwa Biblia kuna huyo ambaye alisema ni huyo ambaye katika kitabu cha Matendo ya Mitume aseme hapo kulikuwa mchawi. Ila si Biblia inatuambia wachawi wote sehemu yao ni katika ziwa la ila na tunaona wachawi wako kwa Qur'an, na tunaona kitabu kyao kinasema kitabu kama ilivyoelezwa ndani ya Qur'an.
ziwa la moto kwa Qur'ani ndani ya
Sasa tulipoangalia ndani ya Qur'ani tukaona na haya hapa petu tunayo, japo tunafuata Uislamu. Wanani wanaofuata Uislamu?
si ndio Waislamu wenyewe?
Si ndio Waislamu? Lakini tunatia ushirikina pia. Sasa inabidi tuende ambia wale ndugu zetu ambao wanatia ushirikina ndani ya hiyo imani, tuambie kama hamwache kutia ushirikina, sehemu yao ni katika ziwa la mo.
Ziwa la
Yaani kuangalia Biblia inasema nini, na tunaangalia nukta za waandiko.
ndio sawa,
Kama vile nani huyo Ustaz Moro aliposema Biblia inafundisha uchawi, na akasema kabisa toa nywele.
ndio
Swali ambalo naacha, alijuaje kama nywele inatumika kwa uchawi na yeye si mchawi?
ndio sawa sawa. Lakini wakati tunamaliza, nafikiri kama mlivyosema, umeiona video ya Ustadh Shafi, alionyesha kwamba hata waliokuwa wanawafundisha wanadamu uchawi ni malaika waliotumwa na Allah, ila hawakumfundisha mtu mpaka walipomwambia kabisa kwamba hili jambo ni baya, huu ni mtihani wako ulioshushwa kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Kwamba wao walikuwa wanaambiwa kabisa, bwana, hili jambo ni baya, ila tunakufundisha kama unataka kumwasi Mungu muasi. Kama tu vile Adam na Hawa waliambiwa kabisa mti fulani usile, shetani akaja akamwambia, wakijua kabisa na bado wakala. Kwa hiyo ni tunapima utiifu.
Wakati walipokula huo muti, Mungu aliwaadhibu hakuwaadhibu?
Aliwaadhibu.
Sa hao ambao wanafata uchawi wapi Muhammad kawaadhibu ama Allah?
Yeye hawezi kuadhibu muda wao. Kwani Wakristo wanaotenda dhambi leo wanazini, leo wanaadhibiwa leo?
Ndio, ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Yohana, maandiko inasema hilo neno mulilolisikia ndilo litakalo hukumu. Yaani hukumu sasa hivi ni hilo neno ambalo tuko na hubiri.
Kwa hiyo wanapata adhabu gani?
Maandiko yakisema, sikia, maandiko inasema usizini. Si ndio vile maandiko inasema ukizini unavunja sheria, uvunje sheria.
Ndio. Umeshavunja.
Ukivunja sheria si hapo unafanya dhambi. Na neno imeshakuhukumu.
Unapata adhabu gani? Si ndio? Lakini mwisho wa siku.
Kama hautaki kurudililia Kristo, maana maandiko nasema wazinzi wote sehemu yao ni katika ziwa la moto. Kukipatikana wazinzi ambao wanafanya mauzinzi yao na kama hawamrudilie Kristo ni Jehanamu.
Sawa sawa, tumekuwa na kipindi kizuri sana, tumalizie.
Ndugu yetu, nilikuwa tunataka kuambia ndugu yetu hiyo ahadi ambayo Saidi ameweka ya kuwa baada ya mwezi mmoja akona jipanga, maana tulikuwa tumepanga naye. Nimetumia nauli yangu hapa, vitu vyote nimetumlia, ila amenipigia amesema ya kuwa mpango umebadilika, ila na baada na ameniambia mbo sitasema kwa kamera isiende mbali. Kuna mimi mambo tu ambayo ni inbox siwezi kayasema kwa ajili ya heshima na vile tunaweza ongea ili asione kama kana kwamba tuna nani. Amesema ya kuwa baada ya mwezi mmoja ataniita, atamaliza mambo ambayo iko nafanya, akiniita tunapiga mkutano. Sasa mimi si ninapojituma katika mahubiri, ndugu yangu, niko tayari kukufa kama niko natetea injili ya Yesu Kristo. Na mimi kutetea injili ya Yesu Kristo siogope, maana maandiko yanasema piga kelele usiache. Ndio jukumu yangu ile. Kama wataniua kwa injili, najua nimekufa kwa injili, lakini ndarizi uzima wa milele. Amina.
Kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe ili kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.